Mkurugenzi wa kampuni ya Silver General Investment Mr. Jerry Onasa naye aje azungumze na wanahabari.
Habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, kamati tendaji ya Yanga na CEO. Cha kwanza tuseme tunashukuru sana kwa kuweza kutukaribisha katika makao yenu makuu. Tumejionea mabadiliko, naomba niwapongeze katika hilo. Ni jambo zuri sana, nisema ambapo mtu kifika unaona kabisa kweli hapa kuna timu ambayo ipo kwenye mashindano mazuri. Sisi kama Silver General ni kampuni ya Kitanzania ya wazawa kabisa, na tunajihusisha na usambazaji wa vifaa mbalimbali vya TEHAMA, lakini mahususi simu janja ama smartphones. Tumekuja na hii product yetu kwa ajili ya wananchi ili muweze sasa, kama tulifikia mwezi uliopita interaction milioni 8 na kuwa wa pili Afrika nzima, angalau sasa this time tuweze kwenda zaidi. Sitataka kutumia muda mwingi, lakini kuelezea tu kwa kifupi ni jinsi gani sasa mtu anaweza akanufaika na hizi simu janja zetu. So kwa kifupi, utahitaji tu vitu vitatu ili uweze kupata hizi smartphones. Na uzuri hapa nina mfano mmoja wa smartphone, sije mkafikiria ni zile simu za kawaida, lakini hii ni moja ya mfano wa hizo simu ambazo tutakuwa na uwezo wa kuwapa wananchi kwa kupitia matawi yao. So vitu vitatu vitakuwa ni kwanza, kianzio cha pesa. Tunaita hiyo ni deposit ya simu, na itategemea ni simu aina gani unataka kuchukua. Tuna simu mbalimbali, tuna simu za kawaida, tuna simu za juu pia, na simu yetu itaanzia shilingi 300,000 na shilingi 21,000 mpaka milioni 1.5, na hapo mbele tutaletea simu kubwa mpaka za milioni 2, milioni 3. Na kwa simu kwa mfano ya shilingi 321,000 utaweza kuipata kwa kianzio cha shilingi 75,000 tu. Najua wengi watashangaa, lakini ndio hivyo, tutaweza kuipata kwa shilingi 75,000 tu kama kianzio. Utahitaji tu uje na kitambulisho chako, aidha cha leseni, uje na cha NIDA, uje na cha mpiga kura, shilingi 75,000, na tutaweza kukupatia simu yetu janja hiyo. Nitamwachia mwenzangu hapo baadaye aje kuelezea zaidi kwenye muda wa maswali na majibu. Kama utakuwa na maswali zaidi, mtaweza kuuliza na kupata information zaidi. Lakini tunapenda tena, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa kutuwezesha kufika mpaka hapa. Najua ni ngumu kwa watu kuelewa, lakini kwa uongozi wenu maridadi ambao mko nao haikuchukua muda, kwa sababu ni mnajali wanachama wenu sasa waweze kwenda kidijitali. Nashukuru sana.